Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Weka pombe sigara chini, subiri tuongee. Ukakesha kutaka kulala, ukipambana ni haribiki. Weka
Vinu vinazidi kuumana. Mi naomba sijui tuwawekee tu mtanange hawa wawili, ikiwezekana kama sio uwanja wa Taifa pale, basi tuwapeleke sehemu nyingine, hata baharini huko, alafu wazichape mkono kwa mkono, tuone nani ataibuka mshindi, maana mambo yanazidi kuwa mambo. Right now ni ngoma juu ya ngoma, wanaingia studio, wanashindana kwa kuingia studio na kuachia ngoma zao. Hatimaye RAYVANNY kama alivyotujuza hapo jana kwamba ataachia wimbo wake unaoitwa Nyamaza. Nimeusikiliza mwanzo mpaka mwisho, ni wimbo fulani mzuri kweli kweli, una dakika 3 na sekunde 27. As you know, RAYVANNY huwa ni mkali sana wa melody, ni mwandishi mzuri pia, ameandika vizuri kabisa, japo ni kwa muda mfupi sana, lakini naona ameweza kuandika wimbo mzuri na ujumbe ameufikisha sehemu husika. Nimekuja hapa kukuchambulia wimbo huo kuanzia dakika ya kwanza, sio dakika ya kwanza kumradhi, kuanzia sekunde ya kwanza mpaka dakika ya 3 na sekunde ya 27. So kitu ambacho natakiwa ukifanya ni kukaa kwa kutulia. Tuanze na verse ya kwanza. Kwanza kabisa, kabla sijaanza kukusomea mistari yote, inabidi ujue tu producer ambaye amefanya wimbo huu ni Mocco Genius. Biti zuri limetulia na RAYVANNY ameimba kwa utaratibu kweli kweli. Nimependa wimbo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini ile verse ya pili nimeipenda zaidi. Nitakujuza kwa nini nimeipenda zaidi. Tuanze na ile verse ya kwanza. Kuna mstari wa kwanza ule RAYVANNY anasema kwamba weka pombe sigara chini, subiri tuongee. Akamwambia kwamba zima kijiti, marijuana za nini? Ngoja tuongee. Ni ujumbe wa HARMONIZE bila shaka. Sasa hapa I don't know, kijiti mtakuwa mshaelewa sijui, I don't know. So anamwambia kwamba weka pombe, usinywe pombe ukiwa unaongea na mimi, alafu subiri nikuelimishe vizuri. Sasa tuongee vizuri. Weka pombe na masigara chini, alafu zima kijiti, marijuana za nini? Ngoja tuongee. Mbona ulisema mengi ukitaka nipotee? Kipindi kile ambacho RAYVANNY aliteleza akavujisha video ambazo alikuwa na PAULA, kidogo zilikuwa haziko sawa, na HARMONIZE akawa amemwandikia ujumbe mmoja mzito sana, na alikuwa mstari wa mbele kwenda polisi na vitu vingine kama hivyo, ili kijana anasema hapa lengo lake ilikuwa yeye apotee. Sasa umefanya nini na ulisema nini? Wala usijitetee. Macho hayana pazia, nilimuona anavutia. Hapa anamwongelea PAULA sasa kwamba macho hayana pazia, macho ya RAYVANNY hayakuwa na pazia, alimuona PAULA anavutia, akaenda akamtongoza naye akanikubalia. Kumbe moyoni wewe ulikuwa unaumia. Du, dunia imejaa visanga, binadamu umekuwa majanga. Tembo anayefugwa kwa banda anataka kula kuku pia na vifaranga. Ni mistari ambayo RAYVANNY ameimba humo ndani. Ni mwandishi mzuri, nimewambia huyu mwamba kwenye upande wa muziki wagasina mashaka naye kabisa. Unaweza kuona hiyo mistari kwamba macho hayana pazia, mimi nilimuona anavutia, naye kanikubalia, kumbe moyoni unaumia. Dunia imejaa visanga, ubinadamu umekuwa majanga. Tembo anayefugwa kwa banda anataka kula kuku pia na vifaranga. I say. Alafu inakuja chorus ile, siwezi kusoma maneno yote ambayo yanapatikana kwenye chorus, lakini kuna mahali anasema kwamba ukitaka kosa, ukitenda kosa, sio ukitaka kosa kumradhi, ukitenda kosa na haujaomba radhi unakosea. Mama yake mzazi huruma ungemuonea. Chunga kinywa kiwe na kituo, heshima ndiyo iwe ufunguo. Maneno ya nini unajivua nguo, kumbuka ulimwengu ni kama chuo. Bora tu ungenyamaza, usianze kuongea ongea na vitu vingine kama hivyo. So anadai kwamba RAYVANNY inabidi aombe, HARMONIZE inabidi aombe msamaha. Ndio pointi kubwa ya RAYVANNY. Anadai kwamba HARMONIZE inabidi aombe msamaha. Amemwandikia pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Takusomea ujumbe ambao Vanny Boy RAYVANNY ameuandika akimtaka HARMONIZE, msanii huyo wa muziki wa Bongo Flava, aombe msamaha. Alafu inakuja ile verse ya pili, pia ameimba mashairi mazuri kweli kweli. Kuna mahali anasema kwamba hasira hasara, mimi ni ndugu yako ukanitoa kafara. Kumbuka kipindi kile ambacho wote walikuwa wasafi, walikuwa wanaishi kama ndugu. So anasema kwamba mimi ni ndugu yako ukanitoa kafara, kipindi kile cha yale matatizo, ukakesha ukutaka kulala, ukipambania niharibikiwe kaka wa Mtwara. Hapa anazungumzia kipindi kile ambacho RAYVANNY alipata matatizo na HARMONIZE akawa mstari wa mbele kwenda polisi na vitu vingine kama hivyo, ili RAYVANNY kwa madai yake anadai kwamba alitaka yeye aharibikiwe na vitu vingine kama hivyo. Akasema kwamba ukasahau mapenzi ni siri, tena siri ya wawili. Akasahau kwamba mapenzi ni siri kati ya Rayvanny pamoja na Paula, tena siri ya wawili. Kilichokuponza madili, tamaa ukashindwa isitiri. Tunza heshima yako na ya mashabiki zako hadi bungeni, na unapotongoza warembo boksa usiweke pembeni. So anamaanisha pengine ile connection au zile video ambazo alikuwa akimtumia Paula, basi alikuwa anaweka mpaka boksa pembeni. So anamsihi hapa, anamuonya na kumshauri kwamba unapotongoza warembo boksa jaribu usio unaweka pembeni. Baba Levo alisema kauli moja kwamba ukiwa unamtongoza mtu hajakukubali basi usianze kutuma mpaka mambo ya utupu na vitu vingine kama hivyo. Ndio kitu ambacho anakizungumzia hapa Vanny Boy Rayvanny. So wimbo huo ni wimbo fulani wenye ujumbe mmoja mzito sana humo ndani. Nimependa mashairi na vitu vyote ambavyo Rayvanny ameviimba humo ndani, melody, utunzi mzuri. Naona hapa ameendanisha vina vizuri kabisa, japo ni kwa muda mfupi sana, lakini wimbo umesimama mahala pake. Pointi yake kubwa ni Harmonize aweze kuomba msamaha kama yeye alivyofanya hapo awali baada ya kumkosea mama mtu ambaye ni Kajala, akamwomba msamaha. So anataka Harmonize akiri kosa kwamba ni kweli alitaka kumtongoza, sio alitaka kumtongoza, kumradhi, alimtongoza Paula na aombe msamaha kwa kutaka kutembea na Paula baada ya kutembea na mama mtu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram masaa kadhaa iliyopita aliposti cover, ilikuwa ni cover picha ya wimbo huo, alafu akaandika ujumbe ufuatao: ni vizuri kunyamaza, maana inayoumia ni familia ya Mzee Masanja ambayo ina ndugu jamaa na wazazi wanaoumia pia. Unapofanya kosa ni vizuri kuomba radhi, huo ndio uungwana. Lakini pia kila anayekufanyia roho mbaya kwa chuki na uadui, mwambie ajue chuki hazijengi, bora kunyamaza. So kitu ambacho kinamuuma hapa Rayvanny ni Harmonize alivyokuwa mstari wa mbele kipindi kile, kutaka yeye kidogo apate adhabu au adhibiwe na vitu vingine kama hivyo. Ndio kitu ambacho kinamuuma sana hapa Vanny Boy Rayvanny. Naomba nikusomee maoni ya watu wawili watatu kwenye post ya Vanny Boy Rayvanny, tuone wao wana maoni gani kuhusiana na hicho ambacho Rayvanny amekiandika. Tuanze na huyu anaitwa Bongo Trending Habari, alikuja na kusema kwamba mwambie huyo. Anaitwa rafiki wa Diamond Platnumz akacheka, alafu akasema kimeumana. Anaitwa Simba wa Morogoro akasema wasanii, akaweka emoji ya mikono. Anaitwa Maimartha Jesse akasema naam. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba mheshimiwa anaomba ulinzi, Njomba Nchumali ni mtuadili kataa blaza. Anaitwa YNB anasema kwamba yo chui, ningeomba uende reply kale kaboya Kenya kajawahi piga number 1 on trending. Anaitwa Queen 9 anasema kwamba tena hii drama isiishe, msitumalizie utamu wa maisha. Anaitwa Hawi Shaban anasema kwamba tule daku tuanze swaumu jamani. Anaitwa Vini anasema kwamba tembo anayefugwa kwa banda anataka kula kuku pamoja na vifaranga. Tembo akisikia anapatwa na muscle pull kwa akili. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba achilia mzigo huu. Anaitwa Young nani anasema kwamba nyamaza wewe, korosho mwenzako. Anaitwa nani anasema kwamba silence is the better weapon. Anaitwa Jasnafo anasema kwamba da, nakubali sana. Anaitwa nani anasema kwamba nyie watu wa mlali. Anaitwa nani huyu anasema kwamba nangoja kuona season final ya hii movie, sababu vita kama hizi mara nyingi zinaishia kwa wimbo mpya. Jamani, hayo ni baadhi ya maoni ya watu kwenye posti ya Vanny Boy Rayvanny, lakini Rayvanny ameshaachia tayari wa wimbo unaoitwa Nyamaza, na nimekuja hapa kujaribu kuchambulia kidogo ujue kitu gani hasa Vanny Boy Rayvanny amekiimba humo ndani. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.